Majina yangu niite John Juma. Kristo ni Bwana. Mchana wa leo bado anatenda kazi pamoja nami na pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi asante mchungaji pamoja na mama ambaye amesimamia ibada siku ya leo. Nataka nishukuru kwa ajili ya nafasi ambayo mmenipatia. Basi ninataka tuangalie maandiko kutoka kwa Biblia yetu, Mithali 6 ni mstari wa 16 hadi 19. 16 to 19. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukimaliza hiyo, naye msomaji mwingine ataingia katika kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Basi hapo ndio nimeona Mungu akiniwezesha ili niweze kusema na kanisa lake siku ya leo. Karibu sana.
Tasoma maandiko ya kwanza, Mithali 6 kuanzia 16 hadi 19. Nasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Luka inasema hivi,
Kuanzia kwenyewe.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kuketi. Basi hiyo maandiko iko na sababu, kwa sababu nimeona Bwana akizungumzia zaidi kuhusu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na Biblia vile imesema katika Mithali, maandiko imesema ya kwamba kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia. Na hizo vitu sita akakumbuka, akasema tena ya kwamba si sita tu, lakini ni saba. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kuzitaja baadhi ya zile vitu ambazo zinafanya zinakuwa chukizo katika macho yake, ile ambayo mwanadamu, mimi na wewe ambaye umeketi mahali hapa, unaposhirikiana ama unapoingia katika hiyo hali, inapatikana ni kwamba unamchukiza Mungu. Mtu aseme amen.
Amen.
Basi amesema ya kwamba macho ya kiburi, hiyo ni kitu ambaye Biblia imesema vizuri kabisa, macho ya kiburi, ile ambayo Mkristo ambaye ameokoka akipatikana ako na hiyo hali ya kuwa na macho ya kiburi, hiyo anamchukiza Mungu. Hawezi kushirikiana na Mungu iwapo ako na macho ya kiburi. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba macho yako yakiwa na kiburi, utakuwa unadunisha kila mtu. Hautakuwa na mtu yule ambao utahesabu kuwa heri kwako, ama ule mtu ambao unaweza kuhesabu ya kwamba anaweza kufanya kitu kuliko wewe jinsi unavyoweza kufanya. Unajihesabu kuwa bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ametuambia kuhusu macho ya kiburi.
Na sasa ikawa hiyo ndiyo chukizo. Na akarudi akaongezea kwamba na ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo, yani ule mtu ambaye hata anafanya kitu lakini anakudanganya tu na anakauka tu, anasema ya kwamba hiyo kitu amesema ni ya ukweli. Mkristo anaenda anatenda dhambi, lakini akikutana na mchungaji anakauka tu, anamwambia mchungaji, niko sawa, nimetubu. Kristo bado anatenda kazi ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ako na ulimi ya uongo. Na hiyo ulimi ya uongo, tukae tukijua uongo ni wa shetani. Uongo si wa mwanadamu Kristo. Uongo ni wa shetani. Kwa hiyo wakati unapokaribisha uongo kukaa ndani mwako, kuwa na ulimi ya uongo, kaa ukijua wewe ni mtumishi wa shetani. Haleluya.
Amen.
So unafaa kuwa makini sana unapokaa katika maisha yako, ujue ulimi ambao unautumia ni ulimi wa namna gani. Je, ni ulimi wa uongo ama ni ulimi ambaye ni wa kona kona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa ulimi wa uongo, huyo ndio mtu ambaye anaenda ana create maneno na inakaa inakaribiana karibu na ukweli. Anasema ya kwamba hilo jambo ambalo nimesema ni ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anakufix, unabaki ukihangaika na roho, lakini inapatikana ya kwamba alikuwa amekufix tu. Haleluya.
Amen.
Ulimi wa uongo. Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia ni ile mtu ambaye wewe utachukua maneno uende uwekelee mtu mwingine, ufanye ule mtu aingie katika shida, upate mpaka ameangamia kwa sababu ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile maneno ambayo umebeba ukipeleka kupelekea mtu mwingine, ama ukienda kuzungumza maneno fulani, machungu ambayo inakutoka inasababisha kuna shida inatokea mahali fulani. So hiyo tayari utakuwa umemwaga damu, unamwaga damu isiyo na hatia. Na Biblia inatuambia kwamba hiyo ni chukizo kwa Mungu. Mungu atasababisha mapigo juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Naenda tena unasema ya kwamba kweli kabisa huyu jamaa na asulubishwe. Angalia ile mikono ambayo ilimwaga damu isiyo na hatia. Watu wale waliomsulubisha Yesu. Yesu hakukuwa na hatia yoyote, lakini akaingia katika mikono ya wanyang'anyi, akaingia katika mikono ya wakora, wakamfanya dhihaka, wakamuweka aibu. Lakini yeye alikuwa ndiye Mungu, alikuwa anajua kwamba fanyeni tu vile mtafanya, lakini mjue ya kwamba Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ukaona ya kwamba wakafanya yote, wakamchukua hata wakapeleka katika kaburi, lakini walipoenda kurudi tena kufikiria kwamba itafika wakati aendelee hata kuoza, ilipatikana ile kaburi, jiwe limevingirishwa, Yesu hayuko tena, kwa sababu damu yake haikukuwa na hatia yoyote. Sema amen.
Amen.
Hiyo nataka nikwambie hivi mpendwa, kwamba ikiwa wewe ni mwaminifu, ikiwa wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu, ikiwa unamtegemea Mungu, hata mapigo yainuke juu yako, hata upangio maneno juu yako, waseme ya kwamba umeonekana mahali fulani ukifanya jambo fulani, lakini wewe ndani ya moyo wako unamjua Kristo ambaye unamtegemea, na kuambia haitakudhuru. Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine alisema kwamba afadhali nikwambie ukweli kuume ukasirike ulie, kuliko nikufurahishe ucheke, lakini unaingia katika shida. Haleluya.
Amen.
Moyo uwazao mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba Mungu anifunulie, nijue unawaza nini mahali umeketi, nijue ya kwamba moyo wako unawaza nini kuhusu kazi ya Bwana, nijue moyo wako Unawaza nini kuhusu Ukristo huu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wazao mabaya kila saa, wakati hata tukipanga kitu, kwa sababu unawaza moyo wako umejaa mabaya, wewe utakanusha uanze kusema ya kwamba haikukuwa hivyo, haistahili hivyo, haingesema hivyo, kwa sababu moyo wako umejaa mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatukataza, inatuambia kwamba hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Na moyo wako ukiwa unawaza mabaya, utadanganya mtu tu kwa kicheko, utadanganya mtu tu kwa roho, lakini Biblia inatuambia kwamba hata ile sura peke yake ndio inaonyesha ndani ya moyo wako vile unakaa. Amen. So moyo wako ukiwa unawaza mabaya, kila mahali popote unatembea unawasia wenzako mabaya, anza kurekebisha njia zako mpendwa. Uanze kujua kwamba sasa huu ni wakati wa kubadilika. Huu ni mwaka wa mabadiliko. Huu si mwaka ule ambaye ilikuwa miaka zile za zamani, ambayo Biblia inatuambia kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya ni kana kwamba haoni uovu wa mwanadamu. Lakini siku hii Biblia inatuambia kwamba Bwana anaagiza kanisa lake watu watubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa moyo wazao mabaya usikubali ikakaa ndani mwako. Haleluya.
Amen. Yes.
Usikubali hiyo moyo ikakaa ndani mwako, maana itakuangamiza.
Amen. Yes.
Utawazia mwenzako mabaya, ule ambaye Bwana ametia muhuri, ule ambaye Bwana ameinua, alafu baadaye utakuja kumaliza kujiua, kwa sababu ulikuwa unafikiria kwamba hataendelea kufaulu, lakini Bwana amemtia kibali ya kufaulu. Inafika kwamba sasa unashindwa mpaka hiyo wivu inakuja inakuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na moyo unaowaza mabaya.
Amen.
Unaona ndoa ya wenzako wamekaa vizuri, wanafurahiana, moyo wako unaanza kuwaza vibaya jinsi unavyoweza kuingilia pale katikati ukaweza kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unapata, unapeleka neno la uongo, unafika katikati yao na unatenganisha, kwa sababu moyo wako umejaa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo roho tunaikataa katika jina la Yesu. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Mahali ambapo kuna shida, vijana, mahali kunasikika kuna mgomo, wewe ndio unatangulia ufike pale, uende ujue mmefika wangapi, uende ujue ring leader ni nani. Kwa nini miguu yako isiyo miepesi kukimbia katika nyumba ya Bwana? Kwa nini miguu yako isiyo miepesi kukimbilia maombi, lakini miguu yako imekuwa miepesi ya kukimbilia maovu? Biblia inakataza, inakuambia kwamba katika kukimbilia kwako, hiyo ni chukizo kwa Bwana. Na ukae ukijua mpendwa, Bwana akikasirika na wewe utalia na kusiaga meno. Haleluya. Utalia na kusiaga meno kwa sababu miguu yako ni miepesi. Ukisikia tu mahali kuna shida, kelele kidogo hivi, umechomoka. Kuna mama alichoma ploti ya wenyewe kwa sababu ya miguu miepesi ya kukimbilia maovu. Haleluya.
Amen.
Amesikia kelele nje, watu wanapigana kule nje, yeye ameweka vitu kwa gas, ameweka mafuta kwa gas na kitunguu, amesahau, akakimbia kwenda kule, na alisahau ya kwamba hii vitu inafaa izimwe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye kile kilibaki ni kwamba hiyo kitu ilikuja ikawasababisha gasi ikalipuka kwa sababu ya miguu yake miepesi ya kukimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama angekataa kwenda ingemdhuru nini? Kuna kitu ingemdhuru? Hakuna. Na sasa kwa sababu alienda, alileta suluhisho gani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe watu wa miguu, tusiwe na miguu miepesi ya kukimbilia maovu. Shahidi wa uongo, asemaye uongo. Unasimama tu na unasema ya kwamba haki mimi niliona ikifanyika kweli kabisa, na mwenzako anaangamizwa kwa sababu ya uongo yako. Unasema ya kwamba mimi niliona ikifanyika, hilo jambo lilifanyika tu kwa macho yangu, na wewe hata hukuona.
Hata wewe pia umesikia tu, umeambiwa, lakini inafika sasa unakuwa ya kwamba wewe ndio ulishuhudia, shahidi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni chukizo. Hiyo maneno kama uko nayo, Biblia inatuambia kwamba inafaa ugeuke, inafaa ubadilike, utoke katika hiyo hali, kwa sababu kuna wale waliokimbilia lakini hawakuwa salama. Naye apandaye mbegu ya fitina, mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya ndugu, napata Viki na Walter wanaelewana tu vizuri, lakini nakuja nachukua nafasi kuongea na Viki maneno ya Walter. Haleluya.
Amen.
Na ni ubaya ninaongea, siongei mazuri. Sisemi ya kwamba Walter siku hizi ameimprove kuomba, Walter siku hizi ana praise vizuri. Walter siku hizi ni mbaya sana. Huyu kijana ni mbaya. Mbegu ya fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mostly inakuanga na ladies.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaenda unapata familia imekaa na amani tu vizuri, wandugu wanapendana, wanatembeleana vizuri, lakini kwa sababu umeingia unaanza kusema ya kwamba mimi ndio msichana wa fulani, hapa kwangu sitaki watu. Amen.
Amen.
Hapa kwangu sitaki mtu kuingia. Kama mnataka kuonana muwe mnaonania kule nje. Haleluya.
Amen.
Umeanza kupanda mbegu ya fitina kati ya wandugu. Wataanza kukuondokea, walikuanga wanakuja wawili watatu, unaanza kuona ni mmoja ndiye anaonekana, unaanza kuona hakuna, unaanza kuona zero. Sasa unabaki unaanza kujiuliza, na kwani siku hizi ni nini inaendelea? Hakuna hata mtu anabisha kwa sababu wewe ni mtu wa kupanda mbegu ya fitina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetukataza, hiyo ni chukizo. Na ukitaka kujua, Yesu akazungumza na wanafunzi wake katika hiyo kitabu cha Luka 17. Biblia imetuambia kwamba akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa ameona ya kwamba fitina vimejaa, makwazo yamejaa, ulimwengu umedhaabika, watu wamepotea, watu wanaangamizana kwa sababu ya makwazo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaketi na wanafunzi wake, akakuja akawaambia vizuri ya kwamba sasa makwazo hayana budi kuweko. Amen. Kuna mtu anasema tu, kwa nini uende kanisani? Nilikwasika, fulani alinikwasa. Si kuna watu wa aina hiyo katika nyumba ya Bwana? Mimi sitaenda kanisa, fulani alinikwasa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa makini, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake ya kwamba makwazo hayana budi kuweko kila mahali popote, iwe ni mahali ambapo unafanya kazi. Usikatae, usitoroke makwazo, kwa sababu yako pale ili wewe uyashinde, sio ya kushinde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuje ukatoroka kanisa kwa sababu ya makwazo, maana wewe ndio unafaa uyashinde yale makwazo, sio kwamba makwazo yakuja yakushinde ikutoe katika msingi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba aliwaambia kwamba na itakuweko, lakini sasa shida ni moja, ni kwamba na yule mtu ambaye anasababisha hayo makwazo inamfaa zaidi afungwe shingo, jiwe la kusiaga shingoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua lile jiwe la kusiaga, kuna wale watu ambao wamewahi kula ugali ya kusiaga katika mawe. Haleluya.
Amen.
Wako katika nyumba ya Bwana. Ile ulikuwa unaweka nini? Unaweka mawe fulani hivi, alafu unawekelea ile muogo ama mtama, unaanza kusiaga hivi, unasiaga hivi na inatoa unga. Ikishatoa unga, halafu unatengeneza chakula. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa kwamba iwapo wewe ndio utakuwa unaleta hiyo makwazo, ile jiwe lenye walikuwa wanasiagia, hiyo ndio unafaa ufungwe ndani ya shingo na utupwe kule baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotupwa baharini, ujue hautakuwa na sehemu ya kujitetea, hautakuwa na sehemu ya kujiokoa.
Isipokuwa itakuwa ni kwamba utaelea katika bahari na utaishia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jihadhari, isiyo ni wewe unasababisha makwazo. Makwazo isiyo inatoka kwako. Watu wanaanguka kwa sababu yako. Watu wanalia kwa sababu yako. Unapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu kwa sababu wewe makwazo imekujaa moyoni, na mtu wa makwazo anatafutanga mtu wa kuanguka na yeye. Usiposimama imara ataanguka na wewe, atakuja akushikilie, akuweke udhaifu, aseme ya kwamba hata hiyo kuokoka hakujawahi nisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jihadhari na mambo ya makwazo.
Yes.
Umeambiwa ingekufaa zaidi ufungwe jiwe la kusiagia shingoni na utupe baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamaliza ati kuliko kukosesha katika wadogo hawa. Wadogo hawa ni akina nani? Mtu ameokoka tu jana, anataka ajifunze kwako, aone mfano mzuri kwako, aone mwelekeo kutoka kwako, lakini wewe ndio uko mstari wa mbele, unanung'unika kana kwamba Mungu hajawahi kukusaidia. Tena unarudi unamvunja moyo ule Mkristo mchanga, kwa sababu yani wewe umejaa makwazo. Unafanya ule Mkristo anaona wokovu hauna maana. Unafanya kuingia katika nyumba ya Bwana inaonekana kana kwamba haina maana katika faida ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ambayo hutaichukulia rahisi, ni jambo ambalo unafaa uanze kufikiria ni nani ambaye wewe katika maisha yako ulifanya akaingia katika shida. Ni nani ambaye ulikwaza katika ndoa yako? Ni nani ambaye ulikwaza katika mji ambao unaishi? Ni nani ambaye ulikwaza mahali ambapo unafanya kazi, ili utubu na Mungu akurudie.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaambiwa kwamba jilindeni, jilinde,
Amen.
ujilinde. Kasema jilindeni, kama ndugu yako akikukosea muonye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusoma Mithali inakuambianga ya kwamba achukiaye kulaumiwa ni kama nini? Ni kama mnyama. Amen. Hapo haiwezi toka amen. Achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani wakati ndugu yako amekuja amekukosea, kuna jina inaitwa sorry. Ni jambo ndogo lakini lina maana kubwa sana. Amen.
Amen.
I'm sorry my husband. I'm sorry my babe.
Amen. Yes.
I'm sorry my wife. Hallelujah.
Amen.
Wasee wanakuanga shingo ngumu watu kusema sorry. Hallelujah.
Amen.
Lakini sisi tunasemanga.
Amen.
Hallelujah. Usingoje uone pesa ndio useme I'm sorry my husband, kwa sababu unaona ni sasa najua nikiitisha kanguo nitapewa, akona tu pesa. Amen.
Amen.
Tafuta amani wakati kuna kitu na kwenye hakuna kitu. Haleluya.
Amen.
Hiyo jina tu sorry. Biblia imetuambia kwamba akikukosea msamehe, na akikuja akuombe msamaha msamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usitake hiyo advantage ya kwamba fulani, nikienda tu nitasema tu Bwana nisamehe na ananisamehe. Isiwe advantage. One day atasema ya kwamba msamaha yake imefika mwisho, si ndio? Haleluya. Sababu unaweza kosa ifike mwisho. Sasa umeambiwa kwamba lakini akienda tena na arudi, kubali umsamehe. Wangapi wako tayari kusamehe na kusamehewa?
Amen.
Amen. Rofia hawezi samehe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe, Biblia imesema ya kwamba sameheeni nanyi mtasamehewa. Haleluya.
Amen.
Unakataa kusamehe, nani atakusamehe? Unakataa kubadilika, ni nani atakubadilisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia imetuambia kwamba kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Lakini hiyo sasa ndiyo shida kwa nyumba ya Bwana. Unanitusi, naenda pale kaosh, narudi hivi, unanionyesha kidole, unaniambia nisamehe na kusamehe. Sikujua kama nimekuonyesha kidole. Narudi hivi, unanitukana, narudi unaniambia oh, pole, ni ulimi ilikutukana si mimi. Narudi napita tena, unaniita majina, unasema hapana, ni mdomo ndio ilisema, sio mimi. Nisamehe na ninakusamehe. Amen.
Amen.
Kwa siku wamesema mara ngapi? 7. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna wengine wacha hata hiyo mara 7 kwa siku, mara moja tu kwa mwaka hivi utajua anaitwa nani. Mara moja tu hivi tu kwa mwaka, mambo yote yenye ulikosa italetwa wazi. Amen. Ladies, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nyumba ya Bwana. Msana kutendea mazuri, unaandika kwa karatasi kama hii, tena unaandika na penzo. Akifanya mabaya unaandika kwa jiwe permanent yenye haifutiki. Haleluya.
Amen.
Yaani unaandika chini pale penye haitafutika, hiyo ni mabaya. Lakini mazuri inaandikwa, hata unaweza andika kwa vumbi tu, upepo ikipita hivi inafuta. Haleluya. Kwa sababu huna ile roho ya kusamehe. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Ukikuja kuniambia nimefanyiwa hii, naye useme uzuri yenye pia walikufanyia, hawezi kuwa anakufanyia mabaya tu peke yake. Kweli?
Amen.
Kuna mtu anayesamuka tu mbaya tu kuanzia mwaka mpaka mwaka ingine na unakaa na yeye.
Hapana.
Si ni uongo, tutadanganyana. Kwa hivyo tengeneza na useme hata ile mazuri. Ukumbuke kwamba by the way, hata kama amenikosea, lakini kuna siku anipeleka Hilton, tukaenda outing na nikakula huko vizuri na akanibaia nguo, lakini hii ni mistake moja tu leo. Tunasemanga hivyo. Yeah? Ati organizer hawezi sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia imetuambia kwamba msamehe mara kadhaa, isiwe ni siku moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huanga anatusamehe na anasahau. Harudi kutukumbusha kwamba last week ulifanya maovu nikakusamehe, na tena leo umefanya hii sitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Luka 6:38. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen. Unapeleka fitina, utafitiniwa. Unagonganisha, utagongeshwa na wewe. Unadanganya, utadanganywa.
Kwa hiyo tukae tukijua kwamba kile ambacho unataka ufanyiwe ndiyo na wewe ufanyie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambayo inafaa utafakari ndani ya moyo wako, ujue kwamba sasa hii ni wakati ambapo Bwana ameagiza kanisa lake liweze kutubu. Sema amen.
Amen.
Kanisa ni wakati wa kutubu, maana sijui ni kitu gani wewe ulifanya katika maisha yako ikakutenga katika uso wa Bwana, ikafanya Bwana akawa na chuki juu yako, na ikasababisha kwamba hata unapoomba inakaa kama ni makelele mbele za Bwana. Wewe ndio unayejua katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii usimame juu na uweze kutafakari yale ambayo uliwahi kutenda, yale makwazo ambayo ulikwaza mwingine, yale roho na mbegu ya fitina ambayo ulipanda kati ya mwingine ikasababisha madhara. Wewe ndio unayejua. Mtu anasemanga kwamba nilifanya bila kujua. Sasa wakati ulijua, ulichukua hatua gani? Ulifanya bila kujua. Sasa umejua ni makosa, umejua ni dhambi. Je, umechukua hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kusimama na kutubu. Kwanza kumwambia Mungu ya kwamba wakati huu mimi nilifitini mwenzangu bila kujua, nilichochea mwingine. Kuna mtu unaweza kuwa uko kazini, lakini matamshi yako